Hello, habari zenu, karibuni sana hapa Grandma Empire Secret na wakaribisheni sana katika kipindi cha leo. Basi leo nimekuja kutatua tatizo kwa wale watu ambao wanalalamika sana, kinywa chao hakisikilizwi, yani akizungumza chochote basi anapuuziwa. Leo nimewaletea zawadi nzuri ambayo itaweza kuwasaidia kama bosi wako akusikilize, kama mpenzi wako akusikilize, kama mtu yoyote yule akusikilize, mwanaume yoyote, mwanamke yoyote katika huu ulimwengu, kuna namna fulani unaona akusikilize. Basi leo nimekuletea tiba rahisi ambayo itaweza kukusaidia. Hakuna matatizo ambayo hayana mwisho. Kila tatizo lina mwisho. Ukielewa tu kwamba tatizo lina mwisho, basi lazima litakuwa na mwisho. Kwa hiyo usisononeke sana kuhisi kwamba tatizo lako litadumu. Kwa hiyo ambaye unanitembelea, hakikisha tu unaangalia hapa, utaangalia hapa chini utaona kuna maneno yameandikwa subscribe, bonyeza. Lakini hapa pia kengele itakuja, bonyeza. Ongelea sana, umekuwa mwanafamilia wa Grandma Empire Secret. Kwa hiyo hapa tutaungana, lakini zingatia sana imani yako. Kama hairuhusu kujiunga nami kupitia haya mafunzo yangu, tafadhali usiendelee kutazama hizi video. Unaweza ukascroll ukaenda kutazama huko madarasa mengine ama vipindi vingine, ili usije ukakwazika ama kuharibu hizo imani zako ambazo uko nazo wewe ama umezaliwa nazo. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufanya, kama unataka labda kwenda kuzungumza na mtu, unataka kwenda kuomba kazi, unataka kuongea na bosi wako, labda akulipe mshahara, unataka kulipe mshahara, yani vyovyote vile ambavyo unataka, labda wewe unafanya shughuli za kwenda kuzungumza na watu, labda ni machinga, unauza zako bidhaa, ama ni mfanyabiashara, pendelea kufanya hiki kitendo kabla hujazungumza na mtu yoyote. Chukua kiasi kidogo cha asali, weka katika mkono wa kushoto, miminia kidogo. Chukua kidole chako cha kati, utachukua kidole cha kati mkono wa kulia na utachanganya hiyo asali huku unanuia vile ambavyo unapenda. Mimi fulani mzaliwa na fulani, kuanzia leo nitasikilizwa na mwanamke yoyote na mwanaume yoyote kwenye hii dunia. Kila nitakayezungumza naye basi atanielewa na kutii maneno yangu. Kila nitakachoongea basi kitasikilizwa. Kama unamlenga mtu fulani, labda ni mpenzi wako ama ni bosi wako ama ni mke wako ama ni mume wako, kama unamlenga huyo basi utasema kabisa fulani na nataka fulani fulani kuanzia leo anitii, chochote kile nitakachoongea basi anisikilize hivi na hivi. Utazungumza hivi na ambavyo unataka kulingana na matakwa yako. Mimi sielewi kinywa chako kinakwama wapi, ama sielewi una matatizo gani, kwa sababu inawezekana labda kwa mwanaume wako sio unasikiliza, lakini kwingine unasikiliza. Kuna namna tu fulani mtu anaweza akacheza kwamba mwanamume wake asimsikilize ama bosi wake asimsikilize. Wakati mwingine inategemeana na jinsi ulivyonenewa, kwa hiyo itategemea unatumia wapi. Kwa hiyo utapaka kiasi kidogo, ulivyochanganya hiki kidole utakwenda kupaka kwenye ulimi wako njia ya msalaba. Paka njia ya msalaba. Kuna watu wengine mtu anakuambia mimi imani yangu ni hairuhusu kuweka hiyo msalaba, basi wewe utachola tu alama, utachola alama ya mviringo. Wewe chola alama ya mviringo sehemu ama alama ya F, chola tu alama ya F. Kama huwezi kuchola hiyo alama ya msalaba, chola alama ya F, alama ambayo ina F. Kwa hiyo chora hivyo, ukishamaliza haya utakwenda yani utaendelea na shughuli zako zingine, lakini hakikisha unapokwenda kupiga mswaki wako usipige kwa kutumia dawa za meno za kisasa. Tumia vitu vya asili. Unaweza ukatumia unga wa mkaa, unaweza ukatumia chumvi kupigia kinywa chako ili ile nguvu iwepo bado kwenye kinywa chako. Kwa hiyo utakwenda moja kwa moja kwa huyo mtu kuzungumza naye kulingana na shida yako wewe na changamoto yako wewe. Ama unaweza ukaamka kama mazingira yako huko wewe mwenyewe, unaweza ukapiga kwanza na hiyo chumvi ukamaliza, ndo ukapaka ukanuia unachotaka unaenda. Lakini kama unajua ukitoka mazingira yanakubana, watu ni wengi, basi jitahidi kufanya hivi kabla hujakwenda kuzungumza na huyo mtu. Basi utaona kabisa utaanza kuwa na mafanikio, hata kinywa chako pia utaona jinsi gani kinakuwa kinapendwa. Kwa hiyo jitahidi kutafuta asali yoyote mbichi, na asali ya nyuki wadogo itakuwa tamu sana. Ukikosa tafuta tu asali yoyote mbichi. Ukikosa wewe tafuta asali yoyote tu, sio lazima iwe mbichi, cha msingi iwe asali ya uji, sio zile asali za magugu. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo, utakuja hapa kunishukuru tena na tena. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na kwa elini.